Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho ndiyo siku rasmi ya klabu ya Yanga kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa NBC msimu wa 2021 2022. Watakabidhiwa kombe hilo kwa sababu ndio mchezo wa mwisho watakaocheza uwanja wa nyumbani dhidi ya Polisi Tanzania. Ya maana kwamba watawaaga mashabiki na watakabidhiwa pia kombe lao. Hivyo mchezo ambao watacheza nyumbani wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar watacheza huko mkoani Arusha. Ndicho kiwanja ambacho klabu ya Yanga wameweza kukichagua. Sasa licha ya tayari wameweza kunyakua ubingwa, lakini kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi anaendelea kupanga kikosi ambacho kina mvuto kwelikweli. Tayari ameorodhesha wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Abu Twalib Msheri, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia Djigui Diarra amerejea baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Hivyo tayari ameweza kufanya mazoezi ambayo siku kadhaa. Hivyo tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameona pia ni muhimu kuweza kumjumuisha kwenye kikosi hicho ambacho kitaelekea kukabidhiwa kombe. Lakini pia upande wa mabeki Juma Shaban yupo kwenye orodha, tunafahamu pia amekuwa akihusika kwenye kila mchezo kwa upande wa klabu ya Yanga, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia bwana mdogo Kibwana Shomari anaendelea kuwepo kwenye kikosi. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha kwenye kila mchezo. Lakini pia Yasini Mustafa yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Dickson Job, hapa na kutajia orodha sasa ya mabeki wa katikati, yupo Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Ibrahim Bacca, beki kisiki huyu kutoka huko Zanzibar. Upande wa viungo kwa upande wa klabu ya Yanga, Yannick Bangala yupo kwenye orodha hapa, mchezaji ambaye anatajwa huenda akachukua uchezaji bora ndani ya ligi kuu ya NBC kutokana na msaada mkubwa aliokuwa nao kutoka ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Zawadi Mawia, kiungo huyu yupo kama kawaida. Mimi ninapenda kumuita Fabinho, lakini pia mwenye mithiri ya Fernandinho. Hawa wachezaji wawili huwa anavyocheza hawana tofauti sana kutokana na niseme kwamba damu kama hivi zinafanana fanana na unyoaji ule wa Zawadi ndio basi tena. Lakini pia Abubakar Salum Shoboy yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo wa Polisi Tanzania. Kiungo Khalid Aucho kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Yanga, hivyo yupo kwenye orodha kutokana na msaada mkubwa ambao amekuwa nao. Lakini pia Faisal Salum Toto Feitoto kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa mawinga hii leo bwana kaweka mawinga watano ambao ameweka kwenye orodha. Naona hapa Jesus Ducapel Moloko yupo, lakini pia Dickson Ambundo amerejea, lakini kwa sasa inaonekana pia kuanza kikosi cha kwanza itakuwa tena ni kama anaanza hivi baada ya kusimamishwa kutokana na kuondoka kambini bila ruhusa. Lakini pia Faridi Musa naye pia yupo kwenye orodha licha ya kutumika kama beki wa kushoto, lakini nafasi yake halisi ni winga ya kushoto. Lakini pia Chico Ushindi kiwango bora kabisa kwa mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union, hivyo kwake itakuwa ni muhimu zaidi kuendelea kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitegemea. Hivyo yupo kwenye orodha pamoja na bwana mdogo Dennis Nkane ambaye pia bado naye hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakitarajia. Yeye mwenyewe anasema kwamba bado ni kijana, hivyo wanayanga wawe na subira, kuna wakati watafurahi. Upande wa washambuliaji, Heritier Makambo yupo kwenye orodha hapa, Tunafahamu pia amefanikiwa kufunga goli moja pekee kwenye upande wa ligi. Hii yote ni kutokana na kushindwa kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ni Fiston Kalala Mayele, mabao 16 msimu huu. Hivyo kwa upande wake anadhani pia ni wakati sahihi wa kuweza kupachika mabao kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ili azidi kusogea angani zaidi. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa pia kuingia siku ya kesho. Hivyo first 11 itaweka wazi siku ya kesho. Hivyo uwe karibu tu, mapema kabisa nitakuwekea kikosi ambacho tayari kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho kocha Nabi ameweza kukipanga. Hivyo mapema tu uwe karibu hapa Swahili Media, tutakuwekea. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.